Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku tatu zilizopita kulikuwa na shughuli kubwa kabisa iliyofanyika pale jijini Arusha katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ambapo Askofu Isaac Amani alisimikwa kuwa askofu mkuu wa jimbo la Arusha. Alright, sasa pale viongozi mbalimbali walipata nafasi ya kuzungumza akiwamo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Wakati anazungumza Mrisho Gambo katika utambulisho aliwataja baadhi ya viongozi wa mkoa wa Arusha akiwamo meya wa Arusha, lakini zaidi alipofikia sehemu ya mbunge wa jimbo la Arusha makofi yalikuwa mengi sana. Hebu itizame.
Meya wa jiji la Arusha rafiki yangu Kalisti Lazaro. Tunaye pia mbunge wa jimbo la Arusha rafiki yangu Godbless Lema.
Sasa story hii ilikuja ikapata sasa baada ya kuonekana kwamba mbunge wa jimbo la Arusha alipigiwa makofi mengi sana alipotajwa na Mrisho Gambo, na baadaye watu kwa akasikika akisema kwamba Lema ni rafiki yake. Lema mwenyewe aliingia na kumkana kama Pilato. Alienda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba katika ibada ya kusimikwa askofu, Mheshimiwa Rais aliongea neno la Mungu kuhusu amani na haki. Bila shaka demokrasia na haki vitashamiri tena. Askofu Amani yeye akasisitiza ushirikiano kisiasa bila kubaguana. Mrisho Gambo RC yeye akuogopa kuwa muongo madhabahuni, eti aliniita mimi rafiki yake. Shaelewa bwana, vita kubwa kabisa kati ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo huwa haishi, ni maneno kila kukicha. Sasa yule binti ambaye anapenda kuzungumza mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, namaanisha Mange Kimambi, naye hakuwa mbali na hili. Alienda kwenye Instagram yake na kuandika kwamba nyambafu, mmekomeshwa mpaka aibu mbele ya rais, mmeonyeshwa rais wa Arusha ni nani. Unaelewa bwana eh? Alafu anaandika mkuu, vipi ulibeba washangiliaji wa mabasi ya UDA ama, akimaanisha Godbless Lema, mkuu vipi anamwambia sasa Godbless Lema, mkuu vipi ulibeba washangiliaji na mabasi ya UDA ama. Anyway, kazi yangu mimi ni kuletea zile updates ambazo zinatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, na kazi yako wewe ni kuzifuatilia, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV. Usisahau kucomment vile vile.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.